Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkurugenzi, hakikisheni wafanyabiashara hawasumbuliwi sumbuliwi. Nilielekeza kule Dodoma, naelekeza na hapa. Ulikuwepo utaratibu uliokuwa unatokea wa watu kuchukua bidhaa za wafanyabiashara. Msichukue bidhaa za wafanyabiashara. Bidhaa za wafanyabiashara, hiyo ni ofisi yao, huo ndio mtaji wao. Usichukue mtaji wa mtu, utasababisha shughuli yake, utasababisha ofisi yake ifungwe. Hata kama kuna jambo la maelekezo mnataka kutoa, toeni maelekezo hayo tu. Biashara yake, bidhaa zake, mwacheni aendelee kufanya kazi. Nimesema haya kwa wafanyabiashara wa sokoni, nimesema kwa wafanyabiashara mamalishe, nimesema kwa wafanyabiashara wa machinga, nimesema kwa wafanyabiashara wa bodaboda. Kama mnadhani kuna mtu amekosea, aidha bodaboda ama bajaji anahitaji faini ama gari, maadamu si jambo la wizi, maadamu si jambo la mauaji, maadamu sio dhamana wala ushahidi wa jambo la madawa ya kulevya, msichukue kitendea kazi chake. Tumejiwekea adhabu, tumejiwekea faini. Kama mnadai faini, huyu mtu ni mkazi wenu, mnamjua. Fanyeni utaratibu wa faini, faini lipeni. Kama tumejiwekea utaratibu, mtu akifanya kosa tumeweka faini alipe. Hata vijijini ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Lakini lazima tuogope kugusa ofisi ya mtu, biashara ya mtu iheshimiwe. Wengine wanakuwa hawana utu kabisa, wanakuta mama ameshapika chakula, wanasomba na masinia na masahani. Msifanye hivyo. Lazima tuheshimu biashara za watu, lazima tuheshimu ofisi za watu. Nchi hii hatutashinda vita ya umaskini kama hatutaheshimu biashara za watu, kama hatutaheshimu kazi za watu, kama hatutaheshimu mitaji ya watu. Ninyi mnaokuwa serikalini hamjui kazi wanayopata wa watu, hamjui nguvu wanayotumia wa watu, hamjui jinsi wanavyojitoa ili shughuli yake ifanyike, hamjui kwamba kuna maisha yanaenda kwa ajili ya kazi hiyo. Ukiikwamisha hata siku moja, umemrudisha nyuma kwa umaskini kwa hatua kubwa. Mkuu wa mkoa alisimamie hili kote, waelekeze wote taasisi za udhibiti. Usiende ukafunga biashara kwa sababu ya jambo umelielekeza. Toa maelekezo yafanyiwe kazi kwenye jambo hilo ulilotaka lifanyiwe kazi. Hivyo hivyo, hivyo hivyo na kwenye maeneo yetu haya tunaofanyia kazi. Kama tuna jambo tunataka tukubaliane, tutatekeleza kama tulivyokubaliana, lakini lazima tuheshimu sekta binafsi, lazima tuheshimu. Hizo ndo ofisi za watu, hiyo ndo mitaji, na wengine wana mikopo. Ukienda ukachukua ule mtaji, ukachukua ile ofisi, ukachukua zile bidhaa, unasababisha yeye huko apambane, ashindwe kurejesha mikopo. Lazima tuheshimu hiyo. Twendeni tuharakishe hili la soko, tuharakishe. Naona na majira ya mvua yameanza kuja. Mheshimiwa mbunge wa mkoa umesemea pale, na sisi serikali kuu tunapokwenda kwenye sheria hizi mpya, tunapoanza kuandaa sheria hizi mpya, tutaliangalia hili jambo la miundombinu, tutaliangalia namna ya kuweza kusaidiana na halmashauri zetu na miji yetu na majiji yetu kuhusu namna nzuri ya kushughulikia masuala haya ya kufanyia biashara. Hili ni jambo la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa mbunge wetu wa eneo hili, endeleeni nalo. Ni jambo zuri ambalo litawasaidia ndugu zetu, wananchi wetu waweze kufanya shughuli katika mazingira mazuri. Rai yangu kwenu Wanatunduma,